Whozu njoo, Whozu njoo, Whozu njoo mbele.
Whozu njoo mbele. Whozu njoo mbele.
Na jina lenyewe la kweli.
Piga kelele kwa Whozu.
Wewe.
Bana hapo tutajia jina la lugha ambayo tuijui.
Mbona mmenishtukiza?
Sawa.
Na kwa
Tunaomba emrudi tena asikie.
Whozu, mwite rafiki yoyote jina la Kilugha.
Rafiki yote nayemuona hapo.
Lakini majina ya Kilugha tunayajua.
Sawa.
Sawa.
Billnass Mafioso.
Sio jina la Kilugha hilo.
kabila gani hiyo?
Hiyo AKA.
Mafioso, Mafioso ni Kilugha, nyinyi hamjui, sisi tunafahamu.
Hapana.
Jina inaitwa Wile.
Hapana.
Mafioso ni nickname.
Mafioso ni Kilugha.
Ni nickname, sio Kilugha.
Hapana, hapana.
Amekubali kule mwana mwenyewe.
Hapana, hajakubali.
Hiyo haya, kabila gani hiyo?
Hatujalipitisha hilo. Kabila gani?
Hapana.
Wakibosho, mimi hapa ndio.
Jamani unashindwa?
Si mwiteni hapo.
Kapu liko hapa.
Whozu, tunaomba weka chochote kitu hapa, too much money. Umekosa, weka chochote kitu mezani, too much money.
Mwiteni basi. Mnamuita mwite.
Tumuite vipi? Hilo sio jina la Kilugha, hiyo ni nickname, sio ndo jina la Kilugha.
Na kesho kutwa mnafungua duka.
Whozu, weka chochote kitu hapa, too much money.
Natuma kwenye simu.
Tuma, ngoja atume namba tunataja hapa.
Sema lakini sasa ngoja niwaambie. Sikiliza. Nikikutunza shilingi 50,000 sio shilingi ngapi, utanunua hapa hapo, utafanya vitu vya ajabu ajabu vile
Tunataka hivyo tulewe.
Wewe mweke.
Hela simu hii hapa, hela kwenye simu. Chagua utumie kwenye simu au uje Whozu Empire uchukue full juu mpaka chini.
Hapana, mpe nguo hela, tunaomba hela.
Na mimi si ndo nasema sasa mnanipangia jamani.
Na tunaomba hela.
Hii ni coupon.
Hii ni coupon, hii ni hela. It's either hela.
Kama tunataja namba
Jitumie.
Kwa sababu Nandy mwenyewe naye angesema kwamba aje hapa mlete bibi harusi avae Nandy Bridal.
Ngoja ajitumie, ngoja basi nimpe ajitumie.
Shilingi ngapi?
sisi tuna inamtosha.
50,000.
Ana safari ya kuonyesha watu.
Na namba nikushikie.
Hii namba gani usije ukabonyeza bonyeza hujui kama Tigo Pesa au nini.
Jamani, Whozu wanatoa hela kwenye simu.
Anatoa hela kwenye simu. Ngoja zoezi likamilike. Hamna mtu anapiga.
Hata tuone jamani, karibu muone Whozu katoa hela.
Akata yeye.
Sio mkaona oh Whozu ana duka sijui nini hapa. Ana hela pia.
Sio tu duka.
Usiolijua ni
Sawa na usiku.
Wewe bonyeza kiasi cha hela hapo sawa.
sana usiku wa giza.
Mnapokuja kukutana 0.0.
Utakuja kulipa.
Mimi ndo ninapo Moko hata mimi na
Namba ya siri, umefika kwenye sehemu ya siri
sawa.
au hujafika?
Jamani, msiondoke Masai kwenye geti funga.
Amejitumia shilingi ngapi?
Maana nishaona michezo ya hela watu wanaanza kucheza hivi.
Jamani, stari au?
Shilingi ngapi amejitumia?
50,000.
Moko, tunaomba tuone salio. Salio lako kwenye simu yako iko wapi?
Simu yake iko ni chaji.
Simu yako iko wapi? Umetuma?
Ametuma yeye mwenyewe hapa, nimeona mimi.
Sawa.
Nimemlinda.
Poa poa.
Kuponi inayofuata.
Vitu vingi tunatukanana, lakini mwisho wa siku vitu vinaenda, tunafanya vitu kibao sana. Fanya vitu kibao sana. Nandy, wewe pia umenifanya mimi nimekuwa Moko sasa hivi, kwa sababu pia nishafanywa na watu wengine kama nikawa Moko, lakini sasa hivi umeongeza credit nyingi sana. Yaani nimetoka kwenye 0 au nimetoka kwenye 1 nikaingia kwenye 2, sasa hivi niko kwenye 3. Ushanisoma. So naomba mtu wa kwanza wa kumlisha keki awe Nandy, mtu wa kwanza kabisa, alafu watu wengine nini Wanyamwezi tutafuata. Katikati nini ndio utamdondosha wifi yenu shemeji yenu Kinyamwezi.
Lakini labda tumuulize Nandy kidogo tu kabla hajanywa.
Umeshindwa kabisa yani Moko, umeshindwa kabisa yani.
Amin. Kabla, okay, DJ, kabla Nandy hajala keki tumuulize. Umependa kula peke yako au aje na mzee?
Of course lazima niwe na ubavu.
Basi ubavu naomba niuite mimi. Kokote ulipo brother yetu bwana ambaye unatuwakilishia vizuri on bed. Karibu.
Ubavu kama ubavu.
Ubavu kama Asante.
Ni mambo ya aibu kuona pale ambapo meneja kutambulisha mtu wake, alafu msanii anatambulisha mtu wake anakuja kumlisha.
anashindwa
Ni mambo ya aibu Aibu kubwa.
sana. Bwana, chukua keki mzee wangu.
Wewe walishe utajua jinsi ya kulishana Moko. Vipi haya mambo mpaka ujifunze tu babu.
Asikiliza hapo, utaratibu mzuri, mlishe Nandy alafu Nandy atamlisha kwa mdomo Billnass.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kweli hivyo ndio inavyotakiwa,
Ndio hivyo.
Muelekezeni ili akipata naye aweze kujua anafanyaje.
mdomo kwa mdomo. Kwenye kumlisha yeye, Nandy analisha mimi, namlisha yeye.
Sawa, haina shida. Hiyo birthday sio yenu. Sasa mkitaka kulishana mnapotaka nyie.
Sisi wewe mlishe Nandy, Nandy amlishe Billnass.
Sio mbaya lakini Moko anajifunza pia kupitia
Moko bwana anashindwa hata kuinua hizi keki jamani. Haya, Nandy twende hapo. Sasa ngoja nikutafutie ndogo.
Tuna Mungu.
Mumunyuka vipi kushika ndo uwezi? Haya twende. Moja. Angalia anamlisha kwenye kidevu. Usile yote. Haya twende pale mlishe na mwenzio muende.
Ehe.
Moja, mbili, tatu.
Geuka. Tutaenda kulishana huko huko.
Asanteni sana.
Baba tunashukuru sana, hakuna neno la kuongea Nandy, utaongea baadaye sana tunapopiga message. Tuna ratiba nyingi.
Tuongee kama familia.
Kama familia, okay, njoo kidogo basi.
Si baba ameshaongea.
Kidogo ongea. Utafune hapo uteleze kiongea.
Well, mimi sio mwongeaji sana. Wewe Moko unajua tunakupenda kiasi gani. Tumekuamini ndio maana uko kwenye familia yetu. Wewe sio manager, umeshakuwa kwenye familia. Kwa sababu kuna vitu unasimamia vya kwangu ambavyo vimepita hadi kwenye masuala ya muziki.
Hadi moyo.
Bwana Moko, Simple alikuwa anawasimamia makomando. Kwa hiyo Simple pia umeneja anaweza.
Ni kweli, ni kweli.
Rehema alikuwa meneja wa Maua Sama. Yaani humu ndani kuna meneja wengi, Madini meneja Dogo Janja. Mr. T alikuwa ananisimamia. Sasa jichanganye. Kaka utarudi Rostam. Umeona keki zinavyokatwa hizi? Haya, utarudi kwenye bapa.
Mambo ya kusimamia vitu vingine ambavyo nje ya muziki.
Ni hayo bwana, sisi tunakupenda sana sana sana. Zawadi yako unaijua, sio lazima tu nini leo, lakini watu wataona.
Tuambie.
Moko usilie.